Sifu Yesu Kristo. Mshangae nasikia wa nyuma huku mbele siwasikii. Lakini basi tuendelee. Ndugu zangu wanaukwakata parokia ya Mtakatifu Teresa wa wapi? Wa Avila. Hongereni sana kwa kuwa na tamasha katika sikukuu, katika sherehe ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kwa kumwenzi na nyinyi mmetaka mfanye kazi ya, nakumbuka ile kauli mbiu yetu, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mmeona nyie mtimize walau kauli mbiu ya Shirikisho la Kwaya Tanzania UKWAKATA. Kwa sababu hiyo nitasema machache, kwa sababu kazi tayari mmeianza na mnaianza kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Masomo ambayo tumeyasikia, somo kutoka katika kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, anasema katika yote hayo mtakayoyafanya, popote mtakapokuwa, nguo yenu, vazi lenu uwe upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na upendo huo uongozwe na amani ya Kristo inayoweza kuamua mioyoni mwetu. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ni maneno ambayo Mtakatifu Paulo aliwaandikia Wakolosai, lakini vile vile yanatuhusu sisi. Niwaulize, amri kuu mnaifahamu? Inasemaje? Nyie ndio Wakatoliki wanakwaya mnaitikia vizuri. Wakristo wabatizwa, lakini zaidi Wakatoliki. Tena tumwimbie Bwana, mnajibu katika roho na kweli au katika roho na wasiwasi? Aha, amri kuu ya mapendo. Aha. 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 Na kutokujua hivyo hivyo kwani kote. Ni maneno ambayo tunayapata kwanza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 9. Tunaposikia Mungu kwa kinywa cha Musa akiwaambia, Shema Israel, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ni matatu. Na akasema maneno haya ninayowaamuru leo yawe katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena kila utembeapo njiani, kila uondokapo, kila ulalapo, kila ukaapo, popote uyafunge yawe utepe katika mwili wako, uyaweke katika miimo ya nyumba. Ndivyo walivyoaswa na ndivyo tunavyoambiwa. Yesu aliulizwa swali vile vile na mwanasheria mmoja, katika amri hizo zote ipi iliyo ya kwanza? Ipi iliyo kuu kuliko zingine? Hizo zote. Mwanasheria aliuliza, zilikuwa amri ngapi hizi? Hizo zote zilikuwa ngapi? Zilikuwa ngapi? Zilikuwa 10, lakini zilizonyambuliwa nyambuliwa zikaenda mpaka 613. Zilikuwa 10, wakazinyambua nyambua zikafika ngapi? 613. Mwanasheria anauliza, katika hizo zote ipi ni ya kwanza? Yesu akitambua walifundishwa namna gani, walielekezwa namna gani, anarudia maneno yale yale katika kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 29 mpaka ya 31. Yesu anarudia maneno yale yale. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na anaongezea moja Yesu, na kwa akili zako zote. Na ya pili inafanana nayo, mpende nani? Yaani mpende wewe afu mimi huku jirani yangu. Mpende wewe nani? Jirani yako kama nafsi yako. Sasa turudi katika sehemu hiyo kama tulivyoelekezwa. Ninyi mnampenda Mungu? Nataka niwaone kwa moyo wenu wote. Mnaompenda Mungu kwa moyo, mikono juu. Oh, safi. Mnaompenda Mungu kwa roho yenu yote, mikono juu. Kama humpendi wala sikulazimishi. Alafu uangalie mkono wako umenyooka. Oho. Mlikuwa na mashaka. Shusheni. Unayempenda Mungu kwa nguvu zako zote, nyosheni mikono. Aha. Namalizia ya mwisho. Unayempenda kwa akili zako zote, nyosha mkono. Jipigieni makofi. Nauliza swali la pili. Lilikuwa swali la kwanza lilipengele hivyo. La pili. Amri ya 8 inasemaje? Ambaye hujawahi kusema uongo, nyosha mkono. Mnaompenda Mungu kwa akili zenu zote, kwa mioyo yenu yote, nyosheni mikono. Naomba nisipande hapa nione vizuri huko. Sijaona hata mmoja. Nauliza swali la pili. Amri ya 7 inasemaje? Usiibe. Ambaye hujawahi kuiba, mikono juu. Hebu simama wakuone, simama wakuone. Yeye hajawahi kuiba. Zaka katika mapato yako yote unatoa yote. Ukiokota hela unatoa zaka. Ukipewa zawadi hela unatoa zaka. Malaki anatuambia sura ya 3, mnaniibia ninyi mmelaaniwa. Wewe humo haumo? Tuendelee. Tuendelee. Sasa hebu narudia nyuma sasa, swali la kwanza. Mnaompenda Mungu kwa moyo wenu wote, nyosha mikono. Wanafiki wakubwa nyie. Unampenda Mungu kwa moyo, kwa roho, kwa akili na kwa nguvu, bado unaiba. Unampenda kwa roho na kwa nguvu na kwa akili, bado unasema uongo. Hebu nyosheni mna ambao hamsemi uongo. Mnaompenda Mungu kwa moyo, nyosheni. Mnapokuwa mnajibu maswali, myajibu mkiwa Wakristo, sio wapagani. Swali lingine la tatu. Mnaoimba nyote wenye mume na mke, mna ndoa? Mnaoimba kuanzia mnaoitana mume na mke, nyote mna ndoa?
Mnawahitaji watu hao? Wachumba? Ni wazinzi sugu. Sio wachumba sugu. Wa nini? Wazinzi sugu. Mnampenda Mungu kwa moyo wenu wote? Kwa roho yenu yote? Sasa utasemaje unampenda Mungu kwa roho, kwa nguvu, kwa roho, kwa moyo, kwa nguvu na kwa akili? Bado una makando kando hayo. Haya, ahadi zetu za ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote na mitego yake yote, uzinzi sugu mnaoishi huko. Nyie mnakataa. Nyie mnakataa. Ndugu zangu, taifa la Mungu, nimeyauliza maswali hayo makusudi. Jivikeni, tumesikia, jivikeni upendo. Ndio ikasema vazi letu, nguo yetu uwe nini? Upendo. Ninyi wanakwaya mnavyoimba, mnapendana nyote? Mnapendana? Kumbe na sisi ni Wakolosai. Paulo anatuandikia tupendane. Vazi letu liwe ni nini? Liwe ni upendo. Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tuumbe mtu kwa nini? Kwa sura na ndo mfano, ndo upendo huo. Ndio maana kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 kwenda mpaka wa 6. Sema kabla sijakuumba nalifanya nini? Nalikujua. Ulipokuwa tumboni mama yako nalikutakasa. Nimekuweka uwe nabii wa nani? Wa mataifa. Ni upendo huo. Mungu hajatuumba, anatujua. Ndio maana anasema tumuumbe mtu kwa sura na nini? Na mfano. Hebu muangalieni, mnafanana? Angalianeni. Mnafanana? Mungu amedanganya? Unapomuona huyu uliyekaa naye, unaona sura ya Mungu? Kati ya sura yako na sura ya huyo, ipi ni sura ya Mungu? Zote. Mkiangaliana mnaona sura ya Mungu au mnaona wanakwaya? Vidonda vyake na utupu askari. Sisi bila kupendana, tusipopendana hatuvuani nguo kama wale maaskari. Mungu ameonyesha kazi kwetu sisi. Siku ya sita anaumba. Siku ya sita amemuumba nani? Mwanadamu. Kumbe mwanadamu ni matokeo ya kazi ya nani? Ya Mungu. Na katika kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya kwanza hiyo hiyo mstari wa 31 wa mwisho kabisa anasema, tazama kila kitu alichokifanya Mungu ni chema sana. Sasa niwaulize swali moja. Katika chema sana, katika wema huo, dhambi imetoka wapi? Katika wema huo, uovu umetoka wapi? Katika wema huo, kwa sababu alimwambia mwanadamu ukatawale samaki wa baharini, vinavyotambaa, vinavyotembea, vinavyoruka juu ya nini, uko vyote uvitawale. Sasa imekuwaje simba akawa mkali kwa mwanadamu wakati alishaambiwa atatawaliwa? Bosi wake ni mwanadamu, mfalme wake, mtawala wake ni mwanadamu. Imekuwaje akaasi na yeye? Uovu tunavyosoma katika kitabu cha Hekima Sulemani sura ya kwanza mstari wa 23, ulimwengu uliingiwa na dhambi kwa husuda ya shetani. Kwa husuda ya shetani.
Mwanadamu alipomwasi Mungu na wale viumbe wakamwasi mwanadamu. Ndio maana unasikia Mungu akimwambia pale pale nyoka, umekuwa adui yangu mimi, sasa utakuwa adui wa nani? Mwanadamu ameniasi mimi, na wewe utamuasi nani? Mwanadamu. Utamponda mwanadamu kisigino na yeye atakuponda kichwa. Uasi, uadui ukaingia. Ninyi wanakwaya mmesema hampendani. Mnamuishi shetani au Yesu? Mnaishi uadui au wema? Uadui. Mnamwimbia Mungu katika roho na kweli au katika roho na uongo? Tunapozungumzia katika roho na kweli, neno kweli hilo mlielewe vizuri, sivyo kama mnavyolitumia. Kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 17 mstari wa 17 anatuambia uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa neno hilo, maandiko hayo mnayoyaimba, mnayaishi? Ndio hiyo, tumwimbie Mungu katika roho na katika neno. Aliishi? Wanakwaya wa Mungu, mnaliishi? Sasa mnafanya nini hapa? Si muondoke kama hampendani, kama hampendi Mungu. Si hampendi nyinyi, mmesema mna amri ya ngapi? Ya saba, waongo. Maana saa hizi hapa akitokea Yesu hapa, aha, waamini wako nafahamu majina yao? Ndiyo, majina haya mawili. Wanaitwaje? Waongo na wezi. Basi ni waongo na ni, simesema nyewe wenyewe, simesema nyewe wenyewe. Watu wa aina hiyo wasiomuelewa Yesu, tunaposoma kitabu cha Mwinjili Luka sura 24 anza mstari wa 13, lakini anza 17 na kuendelea, hasa 24, 25, 26, 27 hapo. Baada ya kuwaona wafuasi waliokuwa wanakwenda Emau au Emmaus kama wengine wanavyosema, wanamzungumzia Yesu ambaye hawamwamini, aliwaita enyi wapumbavu, enyi wajinga, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Haikumpasa Kristo kupata mateso yote hayo? Sasa msipopendana nyie mna akili eh? Ni nani? Enyi sio wajinga, enyi msiofahamu, sio wajinga, enyi msi mna akili. Kama hampendani tunasema enyi wajinga. Asiyefahamu ni nani? Si mjinga tu huyo huyo. Sasa msiwe na jina baya, na niliseme wazi hili. Lucifer ambaye ni nani? Shetani. Alikuwa malaika mwema tu. Alikuwa kabla ya Mungu hajatoka chumbani kwake huko. Sasa msiniulize chumba chake kipoje. Kuja sebuleni, ulianza mwanga wa Lucifer, unawaka na meremeta na metameta, safi, kengele, vinubi vina, unaimba. Kumbe alipoona, aha, kumbe kabla ya Mungu naimbiwa mimi, kichwa kikawa kikubwa na masikio marefu. Hali kadhalika na mwanakwaya. Kabla padre hajaja mbele hapa, wewe umeshaanza hapa kuimba. Waliponiambi, padre yuko wapi? Sakristia huko. Nyie mnaanza kufanya nini? Kuimba. Wao. Sasa kama padre hajafika sisi tunaimba, sisi ni padre mwingine. Kakiburi kanaota. Ndio maana nyakati zetu hizi, sijajua kwenu huku. Mimi naishi nchi ya Wagerasi. Naishi nchi ya Wagerasi. Yapo huko. Huku kwenu sijui. Walimu wenu huwa mnawalipa hela? Msiogope kuongea. Huwa mnawalipa hela walimu wenu wanaokuja kuwafundisha? Mnaowalipa ni Wakristo au ni wapagani? Sasa talanta yao wao wanaitumiaje kama wanataka mpaka mwalipe? Wacheza vinanda mnawalipa? Kama hamtaki sichezi, si ndio hivyo? Karama si ni ya kwangu. Msiponilipa nahamia kwaya nyingine, si ndio hivyo? Hiyo talanta amepewa na nani?
Kazi ya mikono yetu, twende wote. Kazi ya mikono yetu. Sasa yule ambaye anacheza kinanda kwa kulipwa anasemaje? Kazi ya mapato yangu kanisani. Si ndio hivyo? Sijajua aliyekaa hapa na yeye mnamlipa? Afadhali. Umepona. Sasa kama tunaimba kazi ya mikono yako, naomba niwasomee kidogo hapa msikie. Hapa amesema ututhibitishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wako. Mkimuona padre muone Mungu. Padre akiwaona ninyi aone watoto wa Mungu. Ndivyo tulivyo. Tena mkimuona padre muone wao. Na mtoto mmoja alikuwa akimuona padre akirudi nyumbani, nimemuona Yesu leo. Nyie mnamuonaga nani? Padre. Wana kwaya, tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi, Yosefu mfanyakazi. Wakati wa misa mnapiga kelele. Wakati mnapiga nini? Kelele. Wakati wa masomo mnaongea ongea, hamfuatiliaji. Huwa hamfuatilii masomo wanakwaya. Niwaambie ukweli wa sitawaficha mbele ya Mungu. Wakati mwingine mnaimba staili ya nani? Mtamalizia. Kazi ya mikono yetu uithibiti. Wapi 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 wapi? Uithibiti. Hamfanyi hayo. Mnamwimbia nani? Uithibiti. Sijaona ni wapi. Unasali. Tunasema bene cantat qui bene cantat bis orat. Ndio Kiswahili chetu sisi watu wa kanisa. Qui sio bena. Qui bene cantat bis orat. Anayeimba vizuri anasali mara, sio tu kuimba, anayeimba. Ninyi huwa mnaimba vizuri? Huwa mnaimba vizuri? Kazi ya mikono yetu, twende wote nisikie uzuri huo.
Kazi ya mikono yetu uithibitishe, uithibitishe.
Nimewasikia ni uithibitishe, uithibitishe. Sio dhi, ni thi. Naona nyinyi mnaimbaje? Uithibitishe. Anaithibitisha kuipeleka wapi? Aithibitishe ndio Kiswahili. Nataka kusema nini? Turudi kwenye somo la Injili. Yesu ameenda kwao, anahubiri, wamesikiliza. Huyu yuko tofauti na sisi. Wakashangaa kwa mafundisho yake. Na wao hawakuwa wa kwanza kushangaa. Walishawahi siku moja Yesu anafundisha kwenye sinagogi, mama mmoja akafyatuka, heri maziwa ulionyonya na tumbo lililokuzaa. Na Yesu akajibuje? Afadhali heri yule anayelisikia neno la Mungu na tuweke pembeni. Alivutiwa na mafundisho yake. Sasa Yesu anaendelea, wakamsikia ndugu zake nyumbani alikozaliwa. Hapana, wanaanza kuhojiana wao kwa wao, huyu wamepata wapi hekima hii? Mbona tunamfahamu baba yake ni seremala, mfanyakazi, tena mfanyakazi duni tu, tunamfahamu.
Mbona na mama yake tunamfahamu ni Mariamu. Sasa wanashindwa kulipokea neno, walishindwa kupokea ujumbe aliowapatia, wanaanza kumjadili. Ndivyo mlivyo wanakwaya, ndivyo mlivyo wanakwaya. Pale anahubiri unamcheki. Nimemaliza, mengine mtamalizia baadaye, mengine mtamalizia baadaye. Wanashindwa kupokea ujumbe, habari njema, wanaanza kumvaa yeye na wanamtukana. Kwa Wayahudi mtoto hatambulikani kwa mama, lakini Yesu anaambiwa huyu si mwana wa Mariamu huyu. Tafsiri yake huyu si mtoto ambaye hana baba. Wanamtukana Yesu. Huyu mbona ndugu zake tunawafahamu? Na kwa nini wanahoji hayo? Tunapoanzia kwa Mtakatifu Paulo anasema aliwekwa miguuni pa Gamalieli, mwalimu wa sheria, profesa wa sheria, sio sheria zenu hizo, Torati, akiwa na miaka 5, na alitakiwa sio utaratibu asome miaka 35, akitoka pale amehitimu, ndo na yeye anakwenda kuwa mwalimu, anaenda kufundisha. Sasa Yesu hawakuwahi kumuona akiwa chini ya mwalimu akimfundisha. Ndio maana wanajiuliza ameyapata wapi haya yote? Na hekima hii ameipata kwa nani? Wanachukizwa naye, hawafurahishwi. Amefundishwa na nani huyu? Mbona tunamfahamu? Kwanza ni mwana haramu. Kitendo cha kumwambia huyu ni mtoto wa Mariamu wa mwanamke, wanamtukana. Ninyi wanakwaya hamtukanani? Hamtukanani nyie? Sasa mna tofauti gani na watu wa Yesu hawa ndugu zake? Yesu anafanya kazi. Yesu anafanya kazi aliyotumwa. Kwa sababu anatuambia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na kuendelea, ambayo mtayapata kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 4 na mstari wa 17. Alipopewa kitabu alisoma, Roho wa Bwana amenituma, nimetumwa kuja kufanya kazi, kuwahubiria maskini au wanyenyekevu habari njema. Sasa anawapatia habari njema. Na alipomaliza kuhubiri pale kusoma, akawaambia maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. Sasa akiwaambia nimetumwa kuja kuwahubiria habari njema, anahubiri habari njema, anafanya kazi yake aliyotumwa. Baada ya kuipokea kazi hiyo iliyo njema, wao wanampokea yeye. Atatufundishaje huyu aliyezaliwa katika zinaa? Wanajikwaa kwake. Ninyi wanakwaya hamjikwai kwenu nyewe wenyewe? Ndio cha kujiuliza hicho. Huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mwenda mkasome kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Soma yote. Sura ya 7. Soma yote. Baada ya Mungu kushusha gharika, mvua kubwa, na yaliyotokea mnayafahamu, Nuhu akawa kwenye safina. Baada ya hapo alimwambia mwanadamu, sitashindana tena na mwanadamu, kwa sababu kila analoliwaza ni ovu, ni baya. Mungu huyo. Kumbe Yesu alimwambia Petro, huyawazi ya Mungu bali ya nani? Unawaza vibaya. Nyie hamwaziani mabaya? Baada ya hapo hamwaziani mabaya wana wa Mungu. Baada ya hapo sasa tutafanyaje sasa? Tushaumbwa hivyo, si ndio hivyo? Mnaendelea kuwaza. Kumbuka Yesu alipokuwa anazungumzia amri ya 6, aliwaambia wa baba, ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani tu, uko ulipo umefanya nini?
Umekwisha kuzini naye, hapo tu umewaza. Huwa mnaziungama dhambi hizo? Na nyinyi wa mama hali kadhalika, sio baba peke yao. Ukimwangalia kwa uende kuungama, samahani, nilizini na mtu kwa nini? Kwa tamaa, mkaungame. Hizo wanakwaya yanawakumba sana hayo, yanawakumba na mnayaishi na mnaona kawaida.
Ndio maana
Wanaoungama wachache, wanaokomunika ni wachache vile vile. Ukiingia kwenye kwaya wanaungama na wachache, na vile vile wanaokomunika ni wachache vile vile, na wengine wanajizima data hivyo hivyo tu. Mungu anajua yote, anajua ya kuwa mimi ni mtoto wake. Ni waombe, rudini. Ukiimba hivi utamani siku hiyo kufa. Wow, Mungu nije kwako naimba. Sio uende kwake unalia, uende motoni. Amekupatia karama ambayo malaika mbinguni wanaifanya. Tunasali Baba yetu, utakalo lifanyike duniani kama malaika mbinguni wanamwimbia Mungu. Hapa duniani nani? Unamwimbia wewe. Kumbe wewe ni malaika wa hapa duniani. Je, malaika anayemwimbia Mungu mbinguni kweli ni mdhambi? Anawaza vibaya? Anatukana? Anasengenya? Ni muongo? Ni mwizi? Ni huku? Tumsifu Yesu Kristo.